Namngojea Bwana, namngojea Bwana.
Eh.
Wewe umelipa fee, alafu mtu amepata mtu ako na pesa huko shule.
Eh.
Wewe unasema ulimuona huyo naye atapeleka mali njoo ako na pesa.
Eh.
Wewe ndio ulimsomesha lakini atakusahau tu.
Eh.
Utakufa hapo depression. Unajua ananipea kazi ya wazazi na mimi siwezi kazi ya wazazi.
Anakupea kazi ya wazazi aje?
Okay, enough said.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kawaida yetu maze tunasemanga wasee wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo nimejionea hapa maze na jamangu wa power. Tulikuwa naye kwa show, unfortunately hakupata mtu. Nilimleta kwa show, tulikuwa na dem. Dem akasema anataka mtu amsomeshe. Unaona sasa jamaa akaona akasema hiyo kazi ya kusomeshana hawezani, so hawakuelewana. Leo amenirudia akasema mazee, ako single, amekaa single na kuwahi pata mtu na tupige show tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ni aje?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Patrick.
Unaitwa Patrick. Patrick ametoka wapi?
Natoka Meru na
Umetoka Meru. Unakaa wapi?
Dagoretti.
Unakaa Dagoretti Corner ama Dagoretti Kawangware inakuanga Dagoretti ama wapi?
Dagoretti Corner.
Oh, unakaa Dagoretti Corner. So Patrick, uko na miaka ngapi?
26.
Uko na 26 years. Sasa tulikuwa naye kwa show, eh? Hebu ambia wasee ni nini ilifanyika?
Nilikuanga kwa show tukapatanishwa na dem fulani anaitwa Precious. So majukumu yake ilikuwa mingi. Hata haelewi afanye nini, aende wapi. Ako na roho mbili ya kwenda shule na kuolewa. So mi nikaona majukumu yake ni ya kupelekwa shule, anataka mtu wa kumpeleka shule. Na mi nataka mtu ako serious. Naona hizo vitu mbili haziendanishi. Sasa mi nikamwambia tu hiyo haiwezekani.
So shida ilikuwa hapo mambo na kupelekana kwa shule.
Unajua ananipea kazi ya wazazi na mi siwezi kazi ya wazazi.
Anakupea kazi ya wazazi aje?
Kwa mfano unajua masomo unapaswa kupewa na wazazi. Hiyo ndio kitu tu unapeangwa na wazazi. So mi sasa na unataka kuolewa, nitakuoa nikupeleke shule. Na nataka mtu wa kukaa naye at least anisaidie. Tujipange tuendelee. Sasa nitakupeleka shule, nikuoe nikupeleke shule alafu nikungojee tena.
Hiyo ikakupea challenge, ukaamua mambo na kupelekana kwa shule ni ngumu. Sasa bro, nini Dago unafanyanga nini?
Ndago ndio naishi na nafanyanga kazi tao.
Oh, unafanya kazi town. So do you have maybe a kid?
No.
Oh, you don't have a kid. Sasa fanya hivi bro, angalia pale kwa kamera, ambia wasee unataka mtu anakaa aje.
Mi nataka mtu ako serious, si mtu wa kupelekwa shule. Unajua naweza kupeleka shule alafu baadaye unaniacha juu umepata sponsor huko. Nakufa ni depression huku juu nilitoa pesa, bado ndayari nililipa, alafu unaniacha tu. So nataka mtu ako serious, haijalishi kama ako na mtoto. Kitu ya muhimu sana ni kuheshimiana na kuelewana.
Unasema unakufa depression.
Unajua unaweza kufa depression. Wewe umelipa fee, alafu mtu amepata mtu ako na pesa huko shule. Wewe unasema ulimuona huyo naye atapeleka mali njoo ako na pesa. Wewe ndio ulimsomesha lakini atakusahau tu. Utakufa hapo depression.
Utakufa depression. Guys, mazee ni kumoto subscribe. Sasa hiyo mchezo ndio hutaki. So anything?
Mi nataka kusema nataka mtu ako serious, haijalishi kama ako na mtoto, bora tu aniheshimu na mi nitamheshimu na majukumu nitachukua. Hata kama ako na mtoto nitachukua majukumu ya mtoto. Unajua mtoto ni baraka. Huwezi assume mtoto ndio unapenda mama yake. So lazima upende wote wawili. Kama ni kumlinda nitamlinda kama mi ni babake. Yeah.
Guys, maze kama umeongea kama mwanaume. Guys, maze kama uko hapo nje, umeona Patrick ameweza, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze nimeona Patrick ameweza, ni connect naye. Nitacheza kama mimi nimtafute, alafu tuone venye kunaenda. So bro, maybe any last word?
Mi my last ones, mi ni mwimbaji, lakini kwa saa hii sijatoa nyimbo zangu. So naimba za wenyewe juu sijaimba zangu, lakini zangu zinakuja. Yeah.
Sasa za wenyewe umeimba gani?
Sinye naimbanga tu zenye nasikianga either gospel. Yeah.
Unaweza tuimbia moja?
Eh, mingi sana.
Haya, tuimbie moja.
Unajua ni mingi, aidha ya Kikuyu, kuna ya Kiswahili.
Sasa ongea, imba ya Kiswahili because hiyo ndo national language.
Eh? Worship ama praise?
Yoyote ile yenye uko sawa nayo, juu watu wajue ni wewe ni msanii.
Kama hii kwa mfano hii inasemanga, namngojea Bwana, namngojea Bwana, namngojea Bwana, ndiye anayeweza yote. Kama hizo.
Hiyo ni ngoma ya nani?
Hiyo ni worship.
Ni worship.
Yeah.
So wewe ni msee wa worship.
Eh, hata praise mimi niko sawa.
O zote sasa wewe ni gospel artist.
Yeah.
Ehe, pia sisi tunamngojea Bwana utuombee sana. Ehe. Sasa guys maze, mmesikia, mmepewa namba. Patrick hapa ako serious, anataka mtu mse anapenda Mungu na pia sisi tunapenda Mungu na ako ready kuchukua kama uko na mtoto as long as mnapendana. Kama hapa ni Facebook follow, kama ni TikTok follow, kama ni YouTube subscribe. Thanks for watching, tunawapenda sana.